Katika ripoti yake kuhusu haki za kibinadamu katika mataifa 40 duniani, tume hiyo inayoongozwa na Zeid Ra'ad Al Hussein imesema kuwa kuimarisha haki za kibinadamu kumesalia kuwa changamoto kuu na kuwa ndiyo njia ya pekee ya kuzuia mizozo. Aidha, tume hiyo imewapongeza wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kote duniani.
In the first 3 years of my current term, the world has grown darker and dangerous.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya kwanza ya uongozi wangu, dunia imegeuka na kuwa hatari zaidi.
My vision for the work of my office has become more determined, drawing even more deeply on the lessons which come to us from our forebears.
Maono ya dhamira ya kazi ya ofisi yangu imekuwa na kuimarika zaidi, hasa baada ya kutumia maelezo na uzoefu tulioupata kutoka watangulizi wetu.
Human rights principles are the only way to avoid global war and profound misery and deprivation. In continuing to lead this office, I am inspired by movements of people standing up in many countries in defiance of the indefensible.
Uzingatiaji wa haki za kibinadamu ndiyo njia ya pekee ya kuzuia mizozo na mateso kote duniani. Katika kuongoza tume hii, nimeridhika na jinsi watu wengi wamejitokeza kote duniani kupinga hizi dhuluma kutoka kwa watawala wao.
They seek not power or personal profit.
Wengi wao hawatafuti madaraka au kufanya harakati hizi kwa nia ya kupata faida.
What they seek is justice. In continuing to lead this office, I am inspired by movements of people standing up in many countries in defiance of the indefensible.
Wanachotaka wao ni haki.
They seek not power or personal profit. What they seek is justice.